Zangu wanahabari, nimewaita siku ya leo kwa ajili ya kuwafahamisha na ninyi na kupitia nyinyi kuufahamisha umma kuhusu ziara ya Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi, ambaye atafanya ziara ya kitaifa hapa nchini Tanzania ya siku tatu kuanzia kesho tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 Oktoba. Hii itakuwa ni ziara rasmi ya kiserikali, yani state visit ya kwanza kwa Mheshimiwa Chakwera, Rais wa Malawi, tangu aingie madarakani mwezi Juni mwaka 2020. Kabla ya hapo, Rais Chakwera alifanya ziara ya kikazi, working au official visit ya siku moja moja katika nchi za Zimbabwe na Zambia, Zambia na Zimbabwe. Kwa hii ndio itakuwa ziara yake ya kwanza ya kitaifa, state visit, toka alipoapishwa kuwa rais wa Malawi mwezi Juni mwaka huu. Lengo la ziara ya Rais Chakwera wa Malawi kuitembelea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili na kuendelea kudumisha ujirani mwema. Itakumbukwa tarehe 24 hadi 25 ya Aprili mwaka 2019, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya ziara rasmi nchini Malawi, na ilikuwa ndio ziara yake ya kwanza kwa nchi za wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Pia tarehe 6 Julai mwaka 2020, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki sherehe za uzinduzi, wao wanaita sherehe za uzinduzi, yani inauguration, wa serikali ya Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa sita wa Jamhuri ya Malawi. Ratiba ya ziara ya Rais Lazarus McCarthy Chakwera wa Malawi nchini Tanzania ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Chakwera atawasili hapa nchini tarehe 7 Oktoba 2020, yani kesho siku ya Jumatano, na atapokelewa na mwenyeji wake. Baada ya mapokezi hayo ya kitaifa, mgeni wetu ataendelea na ratiba nyingine zitakazokuwa zimepangwa siku hiyo. Pia mgeni wetu Rais Chakwera wa Malawi atapata fursa ya kutembelea bandari ya Dar es Salaam ili kujionea shughuli mbalimbali za bandari hiyo na uboreshaji wa miundombinu ya bandari. Uboreshaji wa miundombinu hiyo utaharakisha utoaji wa mizigo bandarini na kuwezesha upatikanaji wa huduma bora bandarini hapo. Akiwa bandarini, Rais Chakwera atatembelea kituo cha kuhifadhia mizigo cha Malawi, yani Malawi Cargo Center, ambacho kimekuwa alama muhimu ya ushirikiano kati ya Tanzania na Malawi. Wakati wa ziara hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Chakwera akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli wataweka jiwe la msingi katika kituo cha mabasi ya kwenda mikoani cha Mbezi Mwisho hapa Dar es Salaam.
Wa Mheshimiwa Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tuna heshima kubwa kumkaribisha mgeni wetu na tunaahidi kwamba tutampokea kwa bashasha zote. Nitumie nafasi hii kuwaomba wakazi wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ilivyo kawaida yetu na ukarimu tulionao, tujitokeze kwa wingi sana kumpokea mgeni wetu kuanzia pale airport na barabarani atakapopita mpaka atakapopokelewa kufika pale ambapo Ikulu au sehemu yoyote ambapo mwenyeji wake Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli atakapokuwa amepanga. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa heshima tuliyopata. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kuleta tukio hili na heshima hii katika mkoa wetu, tuzingatia kwamba hii ni ziara ya kwanza rasmi ya Mheshimiwa Chakwera. Aidha, nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepata heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kuweza kutupa nafasi akishirikiana, akiongozana pamoja na mgeni wake kuweza kuja kufungua stendi yetu au kituo cha mabasi cha Mbezi Mwisho. Tunafahamu miradi ni mingi na iko katika mikoa mingi, lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake makubwa ametupa heshima hiyo, na sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam natoa wito, natoa rai kwa wenzangu tujitokeze kwa wingi sana kumpokea pale barabarani atakapokuwa anaelekea katika kituo chetu hicho, na tuhudhurie kwa wingi sana kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais na mgeni wake wanafarijika na tunarudisha heshima na fadhila kwa heshima kubwa waliotupatia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, basi ni shukuru sana kwa nafasi hii na niwaombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, sisi ni waungwana, sisi ni wastaarabu, sisi ni wakarimu. Basi tufanye hivyo kama ambavyo iko kawaida yetu kwa wageni wote wanaotembelea nchi yetu. Asante sana.
Asante sana.